Kwanza Mheshimiwa Waziri wa Kilimo pamoja na naibu wake na Dr. Sofia ambaye ni msimamizi wa sekta ya ASA kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Ziara hii sisi tumejifunza jambo kubwa muhimu sana, kwamba kumbe nchi yetu imejiwekezea sana kwenye swala la kilimo. Sasa tumeona kwa macho. Ombi letu tu kwenye taasisi hii ya ASA na viongozi wote, mbegu hizi sasa ziende kwa wakulima, wapelekee wakulima waweze kupanda, lakini pia na wataalamu wetu ambao sasa wamefundishwa kuhusu swala hili la upandaji wa mbegu. Leo tumetembelea soya, tumetembelea alizeti, tumeona mbegu bora sana za alizeti, tumeona mbegu bora sana za mpunga. Wapelekee wakulima sasa vijijini kule chini kabisa, wakaanze kuzitumia sasa mashambani, wapande mashambani ili tuzalishe mpunga mwingi, tuzalishe maharage mengi, tuzalishe soya nyingi, tuzalishe alizeti nyingi. Lakini pia na wataalamu wetu sasa ambao leo sisi wabunge tumeletwa hapa, tunaomba na maafisa kilimo katika halmashauri zetu waweze kuletwa kwenye kujifunza, waone kazi inayofanyika hapa, wasisubiri tu kusoma kwenye karatasi, waje waone uhalisia kazi inayofanyika. Hii itasaidia sana watakaporudi kwenye maeneo yao ya kazi, watawafundisha wakulima namna nzuri ya kupanda, namna nzuri ya kuweka dawa, namna nzuri ya kupulizia dawa na namna nzuri ya kuweza kuvuna mazao haya ili wakulima waweze kuhifadhi katika mazingira mazuri. Mimi kwa kweli nishukuru sana na serikali yetu, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amewekeza mazingira mazuri sana ya uwekezaji katika mashamba yetu haya ya mbegu. Tuendelee kuomba tu kwamba waendelee kuwekeza zaidi, fedha zidi zishuke zaidi ili mazao haya sasa yaweze kuboreshwa na kwenda kwa wakulima moja kwa moja. Lakini kubwa la mwisho ambao nataka niliombe tu kwa upande wa Wizara ya Kilimo, huku ni Arusha, lakini pia na maeneo mengine kama Shinyanga, katika maeneo yetu haya Kahama, wawekeze pia upandaji wa mbegu kulingana na mazao yetu ambayo tunayo kule. Pia tuna zao la tumbaku, tuna zao la pamba. Tunataka pia mbegu za pamba bora ziweze kuonekana kwa wakulima wa pamba pamoja na wakulima wa tumbaku, kwa sababu mbegu za tumbaku zinatolewa na wanunuzi ambazo nyingi zinatoka nje. Tunaomba mbegu za tumbaku pia zizalishwe hapa nchini.